Wewe njoo, wewe njoo. Njoo. Rudi hapa, njoo.
Mama, nisamee.
Njoo hapa.
Mimi nisamee, nisamee, mimi nisamee mimi mamangu. Mimi ajui mtu yote, simwambie mimi mtu yote nakwapia kia Mungu. Simwambie mtu yote kwenye huu mtaa. Mimi simwambie mtu yote, nisamee mamangu mimi. Ndio mimi nakwambia nisamee mimi jamani mimi.
Jamani.
Nisamee mimi mama.
Sasa wewe umwambie mtoto mimi nimekufanyia nini?
Ndio nisamee sasa mimi simwambie mtu yote. Mama yangu. Na mtaa mzima hamna atakayejua hata mmoja kia Mungu mimi nakwambia.
Jamani, umwambie mtu sasa, umwambie mtu yoyote nimekufanya nini au umefanya nini wewe?
Ndio mimi nasemaje?
Jamani.
Mimi nasemaje nakwapia haki ya Mungu. Simwambii mtu yoyote na hamna atakayejua hata mtu mmoja.
Jamani. Kwa nini nyie bangi zinawasumbua eh?
Sasa sio bangi mamangu, mimi nisamee tu. Bangi itafuta baadaye. Mimi nisamee tu, sio bangi wala nini sijalewa na mimi situmii bangi.
Wewe mimi nimekufanya nini?
Nisamee tu mimi hapa mimi nakwambia.
Hebu simama kwanza, simama usinitie aibu hapa mtaani. Jamani. Nimekufanya nini?
Nisamee mimi.
Nimekufanya nini? Nikusamea umefanya nini?
Ah, mimi nisamee tu mimi nisamee mimi sina kosa lolote lile mimi hapa. Wewe nisamee tu.
Yaani watoto siku hizi bangi zinawachanganya eh?
Hapana, mimi situmii bangi wala situmii kingoliji wala sungula. Mimi nisamee tu mamangu.
Au hiyo minguo ulovaa ndio kutoa fahamu eh?
Ndugu zangu za kila siku kutokana na maisha tunayoishi, nisamee mama mimi.
Pita hivi uondoke. Mbavu nini? Kaa chizi. Sasa mimi nimsamehe nini? Au wanajua mtaani nini nakifanya? Ina maana wanajua mimi mwenyewe sijui. Mtihani. Atajijua mwenyewe mbangi yake. Tabu. Tabu. Njoo mwanangu. Haya. Mbona ushapendeza mwanangu?
Natoka mama.
Yaani wewe kwa safari mwanangu. Kila kukicha we safari, kukicha we safari. Unaenda?
Naenda nje kwa rafiki yangu.
Yaani mwanangu we kila siku kwa rafiki, kwa rafiki, kwa rafiki. Mbona wewe marafiki zako hapa mimi siwaoni? Kuna mtu alikuja kugonga mlango hapa anakuja kwa rafiki yake Tabu hapa.
Hapana mama.
Ila mbona unapenda kuzurura wewe mwanangu wewe? Wewe unapenda kuzurura, unapenda kuzurura, unapenda kuzurura. Mpaka unakuwa mweusi. Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Leo hapo usitoke. Mimi nina maongezi na wewe. Si umenielewa? Na maongezi na wewe, naingia ndani mara moja tu hapo. Dakika hizi mbili mimi nakuja. Usiinue miguu yako kunifuata. Wewe kaa hapa papunga upepo huu wa Mungu. Mimi nakuja sasa hivi hapa. Ni sasa hivi mimi narudi hapa. Umenielewa vizuri? Tulia, mimi ninakuja sasa hivi mwanangu. Nije niongee na wewe mambo matamu, mambo mazuri. Umenielewa mwanangu wa pekee? Si unajua ndo mwanangu wa pekee.
Sawa mama.
Basi, sasa kuna kitu kizuri mwanangu niongee. Ukinielewa, mbona utafurahi mwanangu. Haya, mimi ngoja niingie ndani. Mama we. Sasa hivi nageuka.
Mbona ghafla?
Mkuu, nimekuja kuleta taarifa.
Kwa nini unakuja bila taarifa?
Mkuu, ni ghafla kwa sababu nilikuwa naongea na binti yangu nikashindwa kummalizia yale maongezi yetu, nikamwambia nisubiri mkuu.
Yule ni mwanao. Haupaswi kunifata na kuniuliza nini uzungumze naye. Hawezi akakushinda. Hakikisha unazungumza naye kinaga ubaga.
Sawa mkuu.
Hakikisha unamweleza juu ya mema na mazuri yaliyoko kwenye chama chetu,
Sawa mkuu.
na hakikisha hakatai.
Sawa mkuu.
Na siku nyingine uje na taarifa.
Hilo limeisha. Nitaongea naye na nitamuelekeza na nina imani atakubali. Umelala?
Mm.
Yala we. Nilichokuwa naenda kukitafuta humu ndani kimepotea, sijui, si kama unavyojua mama yako. Sasa ulifu sijui kimepotea, sijui sikioni tu na usaulifu wangu potelea pote.
Eh.
Sasa sikiza nikwambie mwanangu. Umenielewa eh?
Eh.
Kuna kitu nataka nikwambie mama yako.
Mm.
Mimi mama yako mchawi.
Mchawi?
Shh. Sogea hapa. Hebu sogea.
Hii mama wewe, uchawi mbaya.
Sogea hapa. Sasa nakwambia swala hilo, kinachokupigiza kelele wewe nini? Wewe unapiga kelele za nini? Eh? Kwanza nicheke. Yaani mwanangu, mimi kukwambia swala lako hilo, swala langu hilo, wewe unapiga kelele. Aibu yako wewe ndo aibu yangu mimi. Na aibu yangu mimi ndo aibu yako wewe. Umenielewa mwanangu? Wewe ndo mwanangu wa pekee na mimi ndo mama yako wa pekee.
Mm.
Hii aibu unatakiwa wewe ndo unistiri. Umenielewa? Hivi mimi nikatafute mtu wa pembeni huko, sio nikamtafute nani akanitangazia siku na uchungu wangu, na kati ya mwanangu upo. Wewe ndo unatakiwa nizibie siri. Mimi mamako mchawi, mamako mimi mwanga, lakini sijawahi kukuzuru chochote. Umenielewa eh? Chuma ulete kama zote unavyoona tumejenga nyumba, una baba wewe. Niliwahi kukuonyesha babako wewe.
Hapana mama.
Sasa mimi ndo mamako, mimi ndo babako, mimi ndo kila kitu. Sawa? Kwa mwanangu wewe nisikilize mimi.
Sawa.
Baadaye nitakuelekeza vizuri.
Aya, sawa.
Sawa? Mizali toka nianze uchawi, kabla sijakuzaa wewe mwanangu, mpaka nimekuzaa mimi mchawi. Nilikuzuru?
Hapana.
Kuna kitu nilikufanyia kibaya?
Hapana.
Sasa basi nitakuelekeza vitu vingine. Usimwambie rafiki yako yoyote, usije ukamwambia shoga yako yoyote, wala usije ukamwambia bwana wako. Najua hapo ulipo mwanangu na bwana, lakini usije ukamwambia bwana yoyote kwamba mamako mimi sijui nini, sijui nini, mamako amenipoteza. Mwiko mwiko kuongea hili jambo. Umenielewa?
Mm.
Umenisikiliza? Sikio lako liko na mimi kabisa.
Ndiyo mama. Eh, kabisa.
Haya, sasa nenda ndani kapike ugali, songa ugali vizuri kama tunavyoupendaga ule ugali wetu.
Mm.
Tena kuwa na amani, usikae kilo juu kama unakula tembele. Kuwa na amani. Nenda kasonge ugali, mamako naenda dukani sasa hivi narudi hapa tuje tule.
Sawa.
Umenielewa vizuri mwanangu eh?
Eh.
Na nenda. Nenda mama eh. Nikuzae mwenyewe, nikuweke tumboni miezi 9, nikulee kwa uchungu, nikulee kwa maumivu, nikulee kwa shida zote, mpaka hapa nikufikia na kwambia kazi yangu naikatalia. Mimi subutu.
Wewe njoo, wewe njoo, njoo, njoo. Rudi hapa, njoo.
Mama mimi kanyaga. Nisamee.
Njoo hapa.
Mimi nisamee, nisamee. Mimi nisamee mimi mamangu. Mimi ajui mtu yote, simwambii mimi mtu yote nakwapia kia Mungu. Simwambii mtu yote kwenye huu mtaa. Mimi simwambii mtu yote, nisamee mamangu mimi. Ndio mimi nakwambia nisamee mimi jamani mimi.
Jamani.
Nisamee mimi mama.
Sasa wewe umwambii mtoto mimi nimekufanya nini?
Ndio nisamee sasa mimi simwambii mtu yote. Mama yangu. Na mtaa mzima hamna atakayejua hata mmoja kia Mungu mimi nakwambia.
Jamani, umwambii mtu. Sasa umwambii mtu yoyote nimekufanya nini au umefanya nini wewe?
Ndio mimi nasemaje?
Jamani.
Mimi nasemaje nakwapia haki ya Mungu. Simwambii mtu yoyote na hamna atakayejua hata mtu mmoja.
Jamani. Kwa nini nyie bangi zinawasumbua eh?
Hata sio bangi mamangu, mimi nisamee tu. Bangi itafuta baadaye. Mimi nisamee tu, sio bangi wala nini sijalewa. Na mimi situmii bangi.
Wewe mimi nimekufanya nini?
Nisamee tu mimi hapa mimi nakwambia.
Hebu simama kwanza, simama usinitie aibu hapa mtaani. Jamani. Ah, nimekufanya nini?
Nisamee mimi.
Nimekufanya nini? Nikusamea umefanya nini?
Ah, mimi nisamee tu mimi nisamee mimi sina kosa lolote lile mimi hapa. Wewe nisamee tu.
Maana watoto siku hizi bangi zinawachanganya.
Hapana, mimi situmii bangi wala situmii kingoliji wala sungula. Mimi nisamee tu mamangu.
Au hiyo minguo ulovaa ndio inakutoa fahamu eh?
Ndugu zangu za kila siku kutokana na maisha tunayoishi, nisamee mama mimi.
Pita hivyo uondoke. Pumbavu nini? Kaa chizi. Sasa mimi nimsamehe nini? Au wanajua mtaani nini nakifanya? Hmm? Ina maana wanajua mimi mwenyewe sijui. Huu mtihani. Atajijua mwenyewe mbangi yake.